Abdalla Almasi ni mtaalamu wa kilimo kutokea halmashauri ya Chalinze. Leo nataka nielezee namna gani wakulima wanaweza wakatibu udongo ambao utatumika kwenye kuoteshea miche. Kama ambavyo tunafahamu, wakulima wengi wanapata changamoto ya aidha wanaotesha mbegu hazioti, au wanaotesha mbegu inaweza zikaota lakini zisitoke kwa maana kuonekana, au wanaweza kaotesha miche lakini ikaathiriwa, na mara nyingi huwa inaathiriwa na ugonjwa unaitwa katakiuno ambao unaathiri shina la mche, hivyo kuathiri mmea na kusababisha mmea kufa. Na wakati mwingine inawezekana ugonjwa ukatokea au ukaathiri mmea lakini isionekane dalili wakati ukiwa kwenye kitalu, na dalili za ugonjwa zinaenda kuonekana mmea ukiwa shambani. Mwisho wa siku mkulima anaathirika. Sasa sisi kama wataalamu tumekuja na njia ambayo mkulima anaweza akaitumia kwenye kutibu udongo atakaotumia kuotesha mbegu. Na hapa tunazungumzia udongo ambao utatumia kuotesha mbegu kwenye kitalu cha tray. Kuna njia nyingi ambazo wakulima wanazitumia kwenye kutibu udongo. Mfano wa njia hizo ni kutumia kemikali, mfano wa hizi fungicide au viuakuvu wanatumia, unatengeneza udongo alafu baadaye unachanganya na hiyo kemikali au unapulizia kemikali kwenye udongo ambao uko tayari kwa ajili ya kuitumia. Lakini kuna njia nyingine ya kuchoma udongo moja kwa moja kwa kutumia moto, wengine wanasema kuukaanga udongo, au kuna njia ya kutumia mvuke ambayo ndio hii nitakayoielezea leo. Hii njia inafanyikaje? Andaa udongo wako vizuri, changanya udongo ambao tunasema ni udongo mwitu, udongo wa porini ambao haujawahi kufanyiwa kazi zozote. Unachukua udongo, unachukua samadi na unachukua na pumba za mpunga au mchanga. Huu mchanga au pumba za mpunga zinaongezwa kwenye media au kwenye udongo utakaotumia kuotesha miche kwa lengo ya kuongeza mzunguko wa hewa na kurahisisha mizizi iweze kupenya kirahisi wakati inatafuta maji na virutubisho. Sasa mara baada ya kuchanganya udongo, aidha ni mchanga au ukachukua pumba za mpunga pamoja na mbolea au tunasema samadi ya ng'ombe, ukachanganya kwa uwiano ambao wewe unaona utafaa. Wengi wanachanganya kwa uwiano wa 2 1 1, kwa maana ukichukua dumu mbili za udongo utachukua dumu moja la samadi pamoja na dumu moja la pumba za mpunga zilizooza au mchanga. Ukishachanganya ule udongo wako katika huo mchanganyiko, unaweka kwenye kiroba, na kiroba kizuri ni kile kiroba ambacho kitapitisha mvuke kiwepesi, sio kiroba ambacho kimefungwa. Ukishajaza unakuja unaingiza humu kwenye hili pipa. Huku ndani ya pipa kuna stendi tumeiweka kwa ajili ya kuwekea kwa kiroba, kusiwe na mgusano baina ya maji na nini na huo udongo, kwa maana ule mfuko ambao umebeba udongo. Cheka unafunika na nailoni vizuri kuhakikisha kwamba hakuna mvuke unayotoka ndani. Then nakuja nafunika kwa kutumia huu mfuko wangu. Stendi tunayozungumzia ni hii, ambayo hii juu ndio utaweka huo mfuko ambao umebeba huo mchanganyiko wako. Lengo kwamba mara baada ya mvuke kuingia na ukachoma huo udongo, huwa kunakuwa na maji yanatuama chini. Kwa yale maji hayapaswi kugusana na huo udongo ambao wewe unataka kuutibu. Kwa hiyo ukishaweka udongo wako ndani, unafunika vizuri, unaweza kuweka nailoni ili kuhakikisha kwamba hakuna mvuke unaotoka.